Nani kakutuma uje uchukue ubwabwa pale? Nakuuliza mara ya pili. Nani kakutuma uje uchukue ubwabwa pale?
Amna mtu.
Wewe.
Kaka, naomba unisamehe.
Wewe.
Mimi sio kazi yangu ya wizi, mimi ni yangu tu nimsaidie mdogo wangu yupo huko ana njaa. Kwa hiyo nikaona hapo nikasema nichukue.
Ungekuja kuomba usingepewa?
Eh?
Ungekuja kuomba usingepewa? Simama juu. Simama. Wewe unanijua vizuri. Ulipoingia mjini uliuliza mimi nani? Naitwa Kipini the Don, mtoto wa nje ya ndoa. Hakuna mtu yoyote anaweza kunigusa mimi zaidi ya mamangu mzazi peke yake. Watu kama nyinyi si watu. Napoteza.
Kakangu, mimi naomba unisamehe. Mimi bwana, mimi sio mwizi. Mimi na wewe nimekuja huku na mdogo wangu ameona njaa, nikasema basi nani.
Nipite pite naweza nikapata chakula, ndio nikafika hapo nikaona, lakini naomba usiniue. Mimi hapa nilipo mimi nimetoka kijijini huku, sijui hata kwenda kulala, ndio nimekuja huku, ndio hivyo tena. Naomba unisamehe kakangu. Mimi mwenyewe maisha yangu sijui yani hata nitafikia wapi kwa kweli kakangu. Naomba unionee huruma basi.
Sililiwi kizembe kama unavolia wewe ujue. Unanielewa?
Kaka, mimi nimetoka kwenye hali ngumu sana kakangu. Maisha yangu mimi ni magumu sana. Na lengo la kutoka kijijini kuja huku, tuna lengo letu moja tu ambalo limetuleta. Kwa hiyo naomba unisamehe kakangu. Nitimize tu lengo langu. Kumbuka na mdogo wangu ambaye nimemwacha huko. Kwa hiyo ukinizuru mdogo wangu ataishi wapi? Naomba uniache kakangu. Naomba unisamehe sana kakangu.
Mdogo wako yuko wapi?
Nimemwacha huko.
Okay. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Na ndio maana unaniona hivi. Chukua sufuria nifuate.
Sharifa, simama mdogo wangu.
Mbona umechelewa sana kaka?
Da, ya ndio nilikuwa natafuta hicho chakula hicho.
Pia nakuona umekuja na mgeni, kwani huyo nani?
Sijali, utanifahamu.
Na chakula kiko wapi?
Chakula kipo huko tunakwenda.
Eti Musa ulikuwaje mpaka kwa mtoto wa mtaani?
Ah, mimi ni historia ndefu. Nilikuwa naishi na baba yangu na mama yangu. Baba yangu na mama yangu alivyokufa nikawa nalelewa na bibi. Kulelewa na bibi, bibi naye alivyokufa nikawa nalelewa na shangazi. Akaniahidi akija huku mjini anakuja kunisomesha, anakuja kunifanyia kila kitu na mimi nije kuwa na maisha yangu. Nilipofika huku mjini akawa nisomeshwa wala nini, ananipa mimi kazi tu, ananiambia fanya hivi, sijui fanya hivi. Nikamwambia ah, kwani shangazi kazi gani hizi? Kila kitu kazi za kike nifanye mimi? Mimi nikamwambia mimi sifanyi. Kaa vipi mimi nikamwandika tai ninge zangu mtaani.
Pole.
Asante. Je, nawe ulikuwaje mtoto wa mtaani kama mimi?
Da, ni historia ndefu rafiki yangu. Zamani nilikuwa naishi baba yangu na mama yangu. Mama yangu akafariki, baba yangu akaoa mke mwingine, nikachukua mama wa kambo, alikuwa anitesa, anipi chakula, kila kitu nifanye mimi. Kazi zote za ndani nifanye mimi, watoto wake shule niwapeleke yeye. Na mimi nikaona vipi nikatende zangu mjini, ndo tukakutana wote mpaka tukawa watoto wa mtaani. Sasa vipi jikatee, muda chakula umefika.
Baridi.
Kwa hiyo kaka, yani lengo la kutoka kijijini mimi nimekuja huku mjini kwa ajili ya kumfuata mzee Mponda, kuja kumtafuta. Umeona? Kwa sababu yani kamtapeli mama, kaondoka na hati za nyumba, hati za mashamba. Kwa hiyo mwisho wa siku tukabaki maskini kabisa. Umeona? Kwa hiyo nimetoka huku kuja kwa ajili yake, yani kumtafuta tupate vitu vyetu.
Una namba ya simu? Namba ya simu unayo, unashangaa nini wewe? Sasa utamtafutaje jiji kubwa hili? Kuna magari, majumba, utamtafuta nani sasa?
Yani kaka, mimi kwenye swala la kumtafuta huyu mzee najua tu Mungu atasaidia, mwisho wa siku nitampata tu.
Hata wenzio pia wali hivyo hivyo, yani Mungu mwisho siku wanakufa hawafanikiwi kile wanachokitaka. Sasa unakuja kiindezi ndezi tu eti namtafuta mtu Dar es Salaam jiji kubwa mwanangu. Gangamala.
Kaka, yani kwa msaada tu ambao umenipatia huu hapa, mimi nashukuru kwa kweli. Kwenye swala la kumtafuta huyu mzee mimi usiwe na wasiwasi, najua nitampata tu. Mungu atanipatia.
Okay. Ngoja tujaribu, mimi nitajipeleka kusema.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Blaza, hawa kina nani hao?
Hawa kuanzia sasa hivi tutakuwa nao.
Lakini wanaweza kusambaza keti hao. Sio natuletea watu tu, hawajui hapa ndo mkubwa.
Usimtathmini mtu kwa macho ikiwa hujui maisha yake yako vipi wala utendaji wake wa kazi.
Bro, wewe nani?
Mimi naitwa NGAMA.
Sema vizuri basi, kaza sauti hiyo.
Naitwa NGAMA.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharifa.
Sema Sharifa.
Sharifa.
Kaza sauti wewe, unakuja mjini unalegea legea.
Sasa kuanzia sasa hivi hawa watakuwepo hapa kama nyie.
Ah, sawa.
Sawa. Kado.
Oya, Musa ametoka sasa hivi.
Musa yuko wapi?
Kwanza kanipotezea kete yangu.
Okay, kama nilivyowaambia, muishi nao vizuri. Okay, mimi naondoka. Uweni makini.
Mwanda pi. Ingiza vitu ndani.
Shoga yangu. Jana basi nimelewa, unajua kama nakulewa? Yaani mpaka yani kichwa kinaniuma.
Nipe shoga yangu, wasiwasi wa nini?
Shoga yangu, nina ubuyu. Yaani ubuyu unanikeleketa hatari.
Shoga, mbona nitisha hivyo? Kwa kijiji hiki?
Mambo haya. Hapa hapa kijiji hiki.
Wacha we.
Watu hawa.
Nipe shoga yangu, maana mulwa unauma.
Shoga yangu unajua nani? Mamgasi.
Huyu huyu.
Huyo huyo kijiji hiki hiki. Yule gegedu yule.
Kafanya nini tena? Tena gegedu. Nipe kwanza shoga yangu, maana unavyoniwasha hatari.
Mamgazi shoga yangu alivyokuwa hana haya, ameonga nyumba kwa Mponda.
Unaniambiaje?
Hivi uko wapi wewe?
Mimi nipo kijiji hiki hiki lakini niko busy na mambo yangu.
Atahaha yule kama mbwa.
Utamsaidia shoga yangu.
Hey! Sugu agaga.
Sugu agaga.
Atajuta mwaka wake huu alipokuwa hana haya yule mama kuonga nyumba.
Mtu mzima kisheti asokuwa na haya. Hey, sugu agaga.
Sugu agaga. Atasugua yule, atasugua mpaka atajuta. Atalala wapi sijui, maskini ya Mungu.
Shoga utamsaidia. Mimi siwezi kabisa.
Nimsaidie nani? Aka najivua.
Wewe si mwana kijiji mwenzio.
Aka mwana kijiji hivi.
Uombea.
Kisalata wa mtaa. Hebu simameni. Nilikuwa nawatafuta kwa hamu. Nilikuwa nawatafuta kwa hamu nyie. Nyinyi ndio vishanshuda wa mtaa huu, si ndio? Hivi nyinyi kwani mwapenda kuniongelea? Kwani mwapenda kuniongelea hivi? Kila mkikaa Mamgazo kaonga nyumba, ama Mgazo alala kwa mjumbe. Hivi mna maana gani nyinyi?
Ndio salamu hiyo na
Hawataka salamu, hebu kwa mwasongi taka salamu.
Kwani uongo? Kwani uongo?
Alafu sikizeni niwaambie msijidai vishuda vya mtaani, mmesikia?
Kwa uongo?
Sasa nasema hivi naona sasa. Kwa nini mna nini?
Sio mimi. Ambola niende. Ndio maana kwa mjumbe. Unaona kwa nje. Ndio hivyo ndio tunaenda.
Nasemaje?
Ndio tunaenda kwa mjumbe.
Nasema hivi, nendeni huko kwa mjumbe, mimi simwogopi huyo malaya wenu.
Kazi jua ndio naenda.
Nenda huko na mjumbe wenu. Washenzi wakubwa wanawake gani msiojielewa nyinyi? Mkisema Mgazo kaunga nyumba, Mamgazo kaomba haki. Kwani nimeonga uhai wangu? Nimeonga uhai wangu mimi. Sina raha, sina thamani, kila mtu atanisema sema. Mnanisema hivyo kwa maana gani? Nimekosea nini mimi kwa Mungu? Sikuzaliwa nimetunguka, nimechoka na watu wa mtaa huu. Kila kitu Mamgazo,
Mjumbe! Mjumbe! Kuja unieleze vizuri hapa.
toka
Toka nje, nimechoka na mamgazo.
tumechoshwa, tumechoshwa kabisa, tumechoshwa.
Na wewe mjumbe utoke huko ndani.
Tuna nini tena?
Ndio nimekusubiri hapa, sitaki maelezo.
Toka nje.
Haya, karibuni.
Emka kwanza.
Kaa hapa chini.
Maana naona na hema napumua, wewe unaniangalia unanidualia nini mimi?
Unaongelea nani?
Haya, na wewe karibu ukae sasa na wewe. Hebu wewe njoo kalie hapa. Maana mimi hapa mwenyeji kidogo. Mimi naweza nikakaa popote pale. Ehe. Hebu leteni habari kwanza. Naona tumeleta mjumbe.
Ndio hivyo.
Kuna nini?
Mamgazo tumechoka.
Mamgazo kafanya nini Mamgazo?
Ametupiga.
Yaani tunakosa raha, yani ya kupumua. Yaani tunatoka safari yetu sisi hivi. Nyinyi isheni hapo hapo watoto.
Hatuna haraka kabisa hapa kijijini.
Tumelindiwa mangumi hapo ya balaa.
Mamgaso.
Umeona mgongoni huku?
Cha cha cha. Kono la Mamgaso kabisa hili.
Ndio hilo hilo kono lake.
Sio kwa kipigo hiki kama bibi umeshinda wewe mjumbe, twende mbele.
Tumechoka yani mjumbe, tumechoka.
Sawa, sasa maada mmeleta hili jambo kwenye serikali, inatakiwa tulifanyie kazi. Sio mnakuja tu tena nyinyi mnakuwa mnafoka foka. Sasa kwani mimi ndio nimewapiga? Mimi ndio nimewakongota.
Wewe mjumbe unazembea zembea, nataka hili liwe la uhakika, kama limeshindwa twende mbele.
Ndio anamlea huyo mjumbe. Safari mbele.
Sasa twende, si bado mrudi nyuma. Mbele kuna matatizo.
Hautaki kwenda nyuma. Nyuma sisi tukafanya nini? Ndio hivyo hivyo. Huyo huyo.
Sasa kama naona kesi hapa itazembea, twende mbele nikalipwe, kwa sababu sio kwa maumivu kama haya.
Sasa sawa, mimi nimewasikiza kwa sababu mmeleta kesi kwa mjumbe na mimi kazi yangu ni kutatua. Basi mimi nitakaa na Mamgaso, nitaongea naye. Ikiwezekana nimlete mumrudishie.
Ndio nishakwambia umeshindwa kazi hapa, mimi naenda zangu mbele na wewe utatueleza mbele.
Hapo ndo
Umenielewa?
tukirudi utajuta. Tuondoke.
Haya, sawa.
Na tunaondoka hivyo kwa ndevu zile.
Mamgaso, Mamgaso. Mamgaso, unanitakia nini jamani Mamgaso? Mbona nipa kesi kwenye kijiji? He? Haya bwana. Ila kwangu utahama Mamgaso. Utahama hapa. Mbavu. Mamgaso, Mamgaso. Mamgaso unanichanganya sana.
Na kuchanganya nini mjumbe?
Maana habari ninazozisikia mtaani watu wanakuja kunilalamikia hapa zinanifanya niogope, natishika, nakosa amani. Kweli haya ninayoyasikia mtaani ni wewe unafanya au masikio yangu? Mamgaso, kweli unafikia tu unakunguta watoto wa watu, unakunguta vile.
Ndio. Nawapiga. Hawawezi wao, wewe ukawatuma kwamba mimi au Mamgaso sijui nimefanywaje, au Mamgaso wanieka wewe hapa. Umenieka nimekaa mwenyewe.
Mwe. Mimi nimewatuma.
Ndio umewatuma.
Mimi nimewatuma kweli waje wakufanyisha na nifurugu. Mwe.
Mjumbe gani fitina wewe?
Mimi nimewatuma.
Unawatuma watu wako mnakosea adabu. Nitawapiga na bado. Na wewe pia ukiniletea ujinga nitakunyoa ndevu zako hizi.
Mwe. Sasa sawa Mamgaso, lakini sasa hayo yote yanatoka wapi? Huo munkari wako na hasira zinatoka wapi? Kumbuka kuna serikali wewe, kuna jela.
Siogopi serikali. Nisikize mjumbe nikwambie. Sio mkono tu la kupiga, nitanyonga kabisa, nitanyonga.
Basi sawa Mamgaso, lakini kumbuka kunitunzia na mimi heshima. Kwamba huko mtaani watu mimi wananitazama. Sasa kama wewe unafanya hapa, alafu mimi ndo nakuhifadhi, watu jamii itaanza kunichukia. Wataona mimi nakufuga wewe. Mimi ndo nakufundisha wewe ukapige watu mtaani. Kumbuka hii serikali sisi tunaheshimika. Sawa, alafu Mamgaso. Sasa wewe hata kama unawapiga, unawapiga tu kidogo. Sasa unapiga sana. Mpaka mtoto mwingine kaja hapa, kaja huku mgongoni, nimeona gukono kabisa. Gukono kwako kabisa Mamgaso huku, nimekuona mgongoni. Basi wewe unapiga kidogo tu umize.
Tena waambie na bado, si umeona mkono ule? Yaani nitanyonga kabisa.
Haina shida Mamgaso, usio unawapiga sana. Alafu Mamgaso. Usijali tu, usije ukanipiga. Sawa.
Mimi sikupigi.
Vipi brother Ngama?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Brother Kipindi nimemkuta.
Yupo pita.
Oya vipi mwana?
Mmoja fresh.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Gie mali basi.
Nitakuja kuchukua mzigo wangu mtaani huko.
Baridi.
Aisee, pole sana. Maisha haya bwana sio yani sio rahisi. Lakini nachojua ipo siku.
Naomba turudishie pochi ya watu.
Wewe nini mwanangu, wewe kila siku mwanangu mimi nikipiga mishindo yangu nirudishe ndo nini wewe?
Sikiza mwanangu. Hivyo kwani akili yako inawaza uizi muda wote?
Wewe niache mwanangu, kwani maisha yangu mimi sio yako wewe. Fuatilia yako wewe, fuatilia yangu mimi utaumia.
Ndugu wangu, hayo sio maisha. Nakuomba tafadhali sana, nakuomba turudishe hiyo.
Ah, mimi sirudishi. Ila poa tu.
Angalia kama vitu vyako vipo sawa.
Nashukuru vipo sawa. Naitwa Nusura.
Vipo sawa kweli?
Eh.
Naitwa NGAMA.
Ah, NGAMA.
Wa vipi kipindi?
Fresh, niambie dogo.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Sema ule mwanao ule NGAMA sijui NGAMA ule.
Yap.
Ule kazingua.
Imekuwaje tena?
Nimepiga mshindo huko kati. Ananipola eti. Anarudisha mali. Afu eti ananipandia hewani. Anachukua mali eti anamrudishia mwenyewe. Sasa ndo nini?
Hapo kazingua. Sasa sikia. Mimi nitakuja kumalizana naye.
Eh. Poa.
Wewe nitakupa tu taarifa, usiwaze wala nini.
Sema mzingatie.
Pamoja.
Kaka, ya mimi najua kabisa nimeshakukosea, lakini kakangu naomba usinizuru kwa sababu mimi mwenyewe sikutarajia kama nitafanya hivi. Lengo langu nimsaidie tu yule dada.
Umefanya nini sasa? Wewe. Sizoelewi kihivyo mimi. Wewe. Sio kindezi. Sogea hapo, unaogopa nini mtoto wa kiume wewe? Unasikia? Maisha yangu mimi huyajui wewe hata siku moja. Wala maisha ya yule dogo huyajui hata siku moja. Sipendi kuingiliwa katika kazi. Hata siku hiyo moja. Wewe peke yako ndio umeponea kwenye tundu la sindano. Nitakuja nikupoteze ujue. Rudisha pochi.
Pochi nilishampa yule.
Wewe, sitaki mazoea ya kijinga. Naomba pochi. Unamwingilia dogo unampokonya pochi, ile ndio kazi ujue. Wewe unaleta huyu ujinga ujinga hapa.
Mimi
Nitakuja nikutoe shingo ujue. Unanielewa?
nimekuelewa.
Mazoea sitaki kabisa, umenielewa?
Sawa sawa. Ndio.
Sizoeleki na mtu yoyote, hebu niangalie vizuri. Kipindi kidogo. Sizoelewi na mtu yoyote mimi hapa mjini.
Sawa sawa.
Jinga wewe. Hebu toka hapa.
Vipi kamkubwa?
Naomba pesa yangu.
Pesa yako baadaye kamkubwa.
Pesa yangu haizoelewi dogo.
Naamini haizoelewi.
Dogo, sitaki masiara.
Amini kamkubwa.
Unanifahamu mwenyewe.
Nakufahamu ndio.
Naomba pesa yangu.
Pesa yako baadaye kamkubwa. Kweli tena.
Dogo, sitaki mazoea na pesa yangu. Pesa yangu haizoelewi na mtu yoyote ujue.
Kweli tena kamkubwa, pesa yako baadaye.
Dogo. Pesa yangu haizoelewi ujue.
Pesa yako baadaye kamkubwa.
Hujui nimeitoa wapi. Pesa yangu mwenyewe ndogo ya NGAMA naitegemea hiyo hiyo dogo.
Kweli tena kamkubwa, amini. Baadaye mimi nakupa hela yako.
Hasa wako nzingue.
Unanijua mwenyewe nakupoteza mimi sasa hivi ujue.
Ndio
Simama juu. Kacheze unakochezaga, naomba uniletee pesa yangu, umesikia?
poa.
Sepa huko. Ule wako usiniletee pesa uone.
Amini kwa mkubwa nakuletea.
Dogo. Vipi?
Poa.
Eti unapajua kwa kina kijana mmoja hivi mwembamba alafu mfupi.
Kwa kina nani?
Anaitwa Ngano. Yeye anaitwa Ngano.
Ngano ipo madukani.
Anaitwa sijui Ngano. Yaani jina lake linaanzia na Ngano.
Ngangani.
Anaitwa Ngano.
Ah, Ngama.
Ngano. Yeah, Ngama. Unapajua kwao?
Eh, napajua.
Unaweza ukanipeleka?
Kupeleka mjini hapa hela.
Poa, nitakupa.
Eh, sawa. Atende. Tembea basi. Tena kuja hapa eh. Sister, Ngama mwenyewe ndio huyu hapa.
Ah, poa.
Blaza Ngama, chukua hela yangu kwa huyu sister.
Ndio.
Sister, hela yangu utamgea huyu hapa.
Sijali.
Blaza, usinie hela yangu basi.
Usijali mdogo wangu.
Fresh poa.
Vipi?
Safi.
Bora nimekutafuta wewe. Habari yako?
Safi.
Hivi unanikumbuka?
Hapana.
Mimi naitwa Nusura. Naishi Mikocheni. Katika pitapita zangu hapa, kwa vile nilikuona mitaa hii, ikabidi nikuulizie. Oh.
Nusura, tulikutana wapi kwani?
Ukumbuke kuna siku ulinisaidiaga, nilikuwa nimebeba, umeona ipochi.
Nishakukumbuka. Da, samehe dadangu, mimi nishakusahau kabisa. Unajua binadamu unapoona mwenzako ana matatizo afu una uwezo wa kumsaidia, ni vema tu ukamsaidia. Kwa hiyo mimi sione kama kuna tatizo nikakusaidia, wala usijali.
Unaishi wapi?
Ah, usijali. Mimi naishi pale kwa nyumba ile pale.
Unaishi? Ah. Unaishi peke yako?
Hapana, nipo mimi na mdogo wangu, nipo na mdogo wangu pamoja na mwenyeji wetu ambaye alitupokea.
Basi poa. Inawezekana unipeleke hata nyumbani nikapaone kidogo, kwa sababu unahitaji kukusaidia.
Usijali dadangu, tunaweza tukaondoka hata saa hizi wala usijali. Kwa ndio hivyo dadangu, nilipokuwa shida yangu kubwa hapa, ninachomwomba Mungu nimpate tu huyo Mponda, basi kila kitu kitakuwa kimeisha.
Basi sawa, lakini sisi unajua hapa mjini bila namba ya simu mtu huwezi kumpata.
Ndio.
Lakini mimi nina kakaangu na imani atakusaidia. Sawa?
Ndio.
Unajua kakaangu mtu wa dini sana na anazunguka huko sehemu mbalimbali. Umeona?
Sawa sawa.
Ngoja tumpigie simu. Halo kaka. Uko wapi? Da, nilikuwa na mgeni hapa. Nilikuwa nataka nikufahamishe. Basi poa. Mtu mwenyewe yuko mbali. Kwa hiyo tutafanya siku nyingine.
Aha. Basi sawa dadangu. Haina shida, mimi nashukuru.
Kaka, Ndio kama vile nilivyokuambia kuhusu yule kijana.
Well, yule kijana unasema kwamba amedhulumiwa, na uliniambia wewe kijana ndio alikusaidia kipindi kile ulivyoibiwa milioni 2 kipindi unaenda kuchukua pesa benki.
Ndio. Ndio yeye alonisaidia na akarudishia pochi langu kama lilivyo. Pesa kama zilivyo ndani.
Ni kijana mwenye roho ya ajabu sana. Kiukweli haipaswi kumwacha hivi hivi. Haipaswi tumsaidie. Na hao waliomuibia yote kwa sababu hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laiti kama wangekuwa wanamjua Mwenyezi Mungu wasingeweza kufanya vitu hivyo vya ajabu. Jua binadamu tumebadilika sana. Tumebadilika sana kwa sababu bado hatujamjua Mwenyezi Mungu. Tumsaidie na mwambie kesho kutwa aje. Kesho kutwa mimi nitakuwepo, mwambie aje ili tujue jinsi gani tunaweza tukampa msaada. Sawa eh? Lakini kila siku nalalamika mdogo wangu, jifunike kichwa chako. Basi mimi niko chumbani. Sawa?
Haya.
Aya.
Habari zake.
Nyumba kubwa.
Kwa vitu vya kawaida tu. Ipo siku na wewe utamiliki sehemu kama hii.
Ya, nimekuelewa Binsha. Fanya michakato huko Pangani, kila kitu kitakwenda sawa, sawa? Sawa. Wewe weka sawa kila kitu, mimi nikija huko nakamilisha kila kitu. Mimi nakukubali sana njaa, njaa, njaa nani asiyokujua huko Pangani? Nakukubali sana yani.
Ndo Mponda mwenyewe huyo hapo. Nilikuwa nakwambia Mponda mwenyewe ndo huyo hapa huyo.
Huyu sio Mponda, huyu ni kakaangu anaitwa Sultani.
Huyu ndo lezo mali zetu zote kijijini huyo hapa huyo. Akatembea tena mamangu huyu.
Kaka.
Tapeli mkubwa, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana wewe. Nataka vitu vyangu kwanza, nataka vitu vyangu vyote unipe, hati zangu zote za nyumba, za mashamba unipe mimi niondoke.
Kakaangu na ustazi wote huo anaweza kufanya vitu kama hivi.
Huyu sio sasa tapeli mkubwa huyu, na kama huyu ndo kakako huyu, bora mimi niondoke na huo msaada wako siutaki, nataka vitu vyangu niondoke.
Anachokizungumza cha kweli huyu.
Dada, huyu ndo yeye huyu ndo mwizi mwenyewe huyu. Ametembea hadi na mamangu huyu hapa huyu. Unaona? Tunaongea hapa yeye anaenda ndani. Kama sio dharau ni nini hizi? Wote nyinyi matapeli tu. Najua mtaka kunisaidie kumbe wote matapeli.
Ni kweli mdogo wangu, nimedhulumu vitu ambavyo havinihusu. Nimwaibia kitu chao cha thamani, kitu chao kidogo cha NGAMA. Roho inanisuta kwa hilo nililofanya. Jamii inanisoma usoni kwamba ni mtu wa dini sana, lakini nyuma ya pazia najua mwenyewe. Ni tapeli mmoja mbaya sana, ni mwizi mkubwa sana. Mambo mabaya sana nimemfanyia huyu. Nimemlaghai mama yake kwa mapenzi, nikajifanya nampenda sana, ilhali sikuwa sina hata chembe ya mapenzi kwake. Naomba nirudishe, kwani moyo unanisuta. NGAMA, dokumenti zote zipo humo, vitu vyenu niliuza, ninunua nyumba nzuri, magari na hoteli mbili. Chukua vitu vyako vyote, ishi kwa amani NGAMA. Mdogo wangu, tukaanze maisha mapya kijijini. Tutapata kwa jasho letu, lakini sio kwa kudhulumu. NGAMA, ishi kwa amani. Salimie sana Mamgazo.
Nawe pia kaishi kwa amani. Samahani lakini haina sababu ya kumhukumu mtu ambaye hakujua mwanzo wetu, amekuja kukufahamu tu mwisho wetu.
Mimi sidhani kama dada ana hatia yoyote ile. Hivyo ningekuomba wewe kama unaenda uende, uniachie dadako niishi naye, nitakuwa na amani sana ukifanya hivyo.
Sawa, haina shida.
Kaka, utanisamehe sana, kwani nimeshazoea maisha ya raha, kwa siwezi kwenda kuishi kwenye shida tena. Kapambane na hali yako.
Sawa.
Dada, mimi niseme asante sana kwa sababu nimepata shida sana, yani mpaka kufanikisha kupata kitu changu cha NGAMA. Kwa sasa naomba niende nikamchukue mdogo wangu twende kijijini, nikawaita wazazi wangu tuje tuishi hapa hapa.
Basi sawa.
Haya dadangu, tutaonana.
Haya.
Yote ulioongea nimeyasikia. Lakini bado hujanishawishi kwanza. Kwa sababu wewe mwanamke nakujua. Wewe shetani, tena shetani yenyewe yule mkubwa wa mashetani. Sasa hivi uko mwema kama mstaarabu, samehe. Mume wangu samehe, wifi samehe, lakini hakuna mwanamke shetani kama wewe. Ulinipiga kule. Mie kuambiwa maneno ya kweli, lakini wanipiga. Labda umwambie wewe mumeo. Mie
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu, sirudii tena mume wangu.
Nisikilize wewe mwanamke. Siwezi kukusamehe kwa haya ambayo uliyafanya ya kunitia aibu kijijini hapa. Kila mtu anaona ovyo. Sijawa tayari kwa hilo.
Mume wangu nisamehe mume wangu. Wewe ndio mume wangu wa kweli.
Sikutegemea kabisa Mama NGAMA kwamba ungeweza kufanya jambo kama hili. Sikuwaza hata siku moja.
Mume wangu Ibilisi alinipitia.
Si umesikia mtu akwambia hawezi? Bado tu wewe umeshaambiwa hawezi mtu, lakini mume wangu. Nisamee mume wangu, nisamee mume wangu. Mwenyewe kashasema hataki. Hiyo msamaha kakuzaa wewe huyo. Tuende kwenu.
Wifi.
Nisamee, nisamee.
Wewe mwanamke mwenzangu wifi.
Wajua sasa hivi kama mimi mwanamke mwenzako eh? Walijua saa hizi hilo eh? Nilivyokuwa nakwambia kule uache matendo yako, nilikuwa mwanaume. Sasa hivi ndio mmekumbuka wewe ni mwanamke mwenzangu. Si ndivyo?
Nisaidie wifi yangu.
Ndio kashakwambia sasa hataki nikuwe mie.
Mume wangu.
Kwani wakati unafanya haya kipindi kile wewe ukujua kwamba nikuja kutokea hili?
Nisamehe mume wangu, sirudii tena. Sirudii tena mume wangu. Tazama jicho langu mume wangu.
Baba, naomba jaribu kumsamehe mama. Kumbuka zamani ambapo tulikuwa tunaishi. Tafadhali baba, nakuomba unisamehe.
Wewe ndio ulikuja shangazi, mama, shangazi. Leo hii kitu gani? Eh?
NGAMA mwanangu.
Umemsahau mama yako wewe? Au unataka uniulie hizi familia yangu hapa? Uniulie kakaangu. Tukae kwenye msiba ndio wewe mtoto pia utashangilia. Sasa kakaangu akifa na wewe. Kwa sababu wewe pia ndio unamshawishi kakaangu, mama, baba msamehe mama, baba msamehe mama. Wewe mama yako ni mtu.
Mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu.
NGAMA mwanangu, alionifanyia mamako ni makubwa sana hapa kijijini. Nimedharaulika kijiji kizima hichi mwanangu.
Mume wangu, nisamehe mimi.
Wewe NGAMA sasa hivi wakumsamehe mama yako. Wewe ndio ulikuwa unalalamika mimi shangazi, mimi shangazi. Huyu mwanamke si mwanamke, msione machozi anayomwaga hapa. Huyu si mwanamke.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Kama binadamu kweli leo nisamehe mume wangu, nisamehe.
Baba, tazama mdogo wangu. Tazama familia. Familia bora uwe na baba na mama. Hasa pindi ambapo tutaishi peke yetu, nafikiri mdogo wangu ataishi vipi? Tafadhali nakuomba basi rudisha moyo wako nyuma.
Na wewe kama unataka umsamehe, msamehe. Bado ampenda mkeo afu wajifanya nani? Wajifanya wajikaza hapa.
Nisikilize dadangu.
Haya.
Nisikilize. Hata vitabu vya Mungu vinasema akikosea mtu Akiomba msamaha usamehewa.
Nishakusikiliza mimi. Msamehe wewe tena leo.
Na msamaha tukiupitisha hapa ni kwa sababu ya hao watoto hao. Kama wasingekuwepo hao, msamaha usingepita leo.
Na lolote.
Ungeendelea kwenda kuisoma namba huko.
Ana ushasamehewa.
Uliniumiza sana moyo wangu mwanamke.
Asante mume wangu, asante.
Ushasamehewa. Hebu naomba unisikilize vizuri kwanza. Mimi pia nimekusamehe sana. Leo mpaka kesho kiyama.
Asante yangu, asante yangu. Asante sana yangu.
Ila nisikilize vizuri kwanza na maneno yangu ya mwisho kukuambia. Kitako kabisa hapa. Tena naona sasa hivi mahaba kama kipindi kile tulikuja kukuoa kule juu.
Pole.
Basi kuna watoto babu hapa taratibu we. Hoi.
Tumsamehe tu dada.
Kumbe kazi.
Sisi ni binadamu, tumsamehe. Ngama. Sharifa.
Sharifa mwanangu.
Pokeeni mama.
Na pia bado kuna mwingine kule juu, kaka mdogo wetu pia bado hajasema ya kwake. Naona umekaa kimya na wewe kimya kaza kucheka, tukienda huko acheka, ukirudi huko acheka. Kwa shida.
Kwa maisha tuliopitia jamani, mpaka leo tuko hapa.
Hatari.
Sijategemea. Wanangu, cheers jamani. Wow. Kiukweli acheni tufurahi. Maana sikutegemea kama nitakuja kaa katika jumba kubwa kama hili. Yaani sasa ningekuwa kwa mjumbe.
Lazima tusherehekee.
Ni kweli.
Tumepitia mapito mengi sana. Hata nikumbuka nyuma sipati picha mke wangu.
Ni kweli.
Yes. Lakini na kijana wangu Ngama hapa. Namkubali sana kijana wangu.
Na wewe nisikilize nikwambie baba Ngama. Usimsifu Ngama wala Sharifa. Asingekuwa yule dada kumsaidia Ngama, sisi wala tusingekuwa hapa.
Okay, hata wahenga walisema kidole kimoja kivunji chawa.
Nakubali.
Kwa mjumuiko huu ndio maana leo tupo hapa tunagonga vizuri.
Hata mimi na furaha sana. Yaani katika nyumba hii najiona ni kama malkia.
Jamaa, labda mimi niseme asante sana kwa sababu sikutegemea kama kuna siku moja tutakuja kukaa pamoja hivi kujumuika katika chakula kama hiki, tukala, tukanywa, tukasherehekea. Mimi nasema asante sana jamani.
Cheers kidogo. Cheers.
Ndio maana hata wahenga huwa wanasema mchumia juani ulia kivulini.
Ni kweli ambayo naongea. Nikumbuka nikotoka na sehemu ambayo nimefikia. Namshukuru Mungu.
Kwa msoto ulioupata wewe, sidhani kama kuna mtu mwingine angeweza kuvumilia.
Kipindi hayo achana nayo. Achana nayo, yalishapita. Kikubwa kwamba ni kumuomba tu Mungu. Kumuomba Mungu tuzidi kufanikiwa siku hadi siku.
Ujio wangu mimi hapa kiukweli si mtu wa kupoteza.
Ndio.
Nimekuja kukupa taarifa hizi, sijui utazipokeaje.
Wewe nipe.
Hivi unaweza kuamini mimi nimeachana na yale mambo yote ulionikuta nayo ulipokuwa unaingia Dar es Salaam, nimeachana nayo yote. Sasa hivi nimekuwa ni mtu wa Mungu, naenda kanisani.
Unajua kipindi usinichekeshe. Hivyo uache mapanga kweli. Mishemishe zako zile.
Nimeachoma moto. Hata wale madogo kina Kado wale, nadhani unawapata vizuri.
Ndio.
Wote wamebadilika, naishi nao vizuri kwa amani.
Basi safi. Labda mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi nafurahi kusikia hivyo kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanachukua maamuzi ya busara kama haya. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema tu asante.
Da.
Labda mimi niseme kitu kimoja kwamba katika zile hoteli zetu mbili nikakuweka pale kwa unafanya kazi.
Mimi wewe. Da, nashukuru bwana.
Wewe usijali. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi pale.
Da.
Unajua ni bora mtu ukatafuta kitu chako hata kama kidogo cha ngama ni cha kwako kuliko hizi misha ambazo mlikuwa mnazifanya.
Kwa kifupi mimi naweza nikasema nashukuru kwa msaada wako ulionipa, kwa sababu najua nilikupokea lakini kwa shida, ila umenipokea kwa furaha.
Ni kawaida. Unajua ni kawaida ya binadamu.
Poa bwana.